Wewe.
Nani? Mimi?
Kwa hapa tuko wangapi hapa? Hebu rudi hapa basi. Hebu niangalie basi. Okay, nigee vyangu. Faster basi usijaze nzi basi vipi? Eh? Watakujaza watu hapa? Eh? Nipigwe moto niwe mwenge au sioni wake? Mtu anasema basi. Leta hilo tambo hapa. Uko nenda wapi? Huko. Sasa sikia. Kwanza imba mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe.
Mtaji wa maskini nguvu zake.
Ongeza sauti.
Mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe.
Tulia sasa. Sasa nisikilize. Wewe sio unaenda huko? Rudi huko sio kajaza watu. Umesikia? Eh, maana si akapigwa moto nikawa mwenge nikawaka hapa, si ndio? Ajikataa. Jikatae. Wewe. Mimi ndo mchoropo mchoponjo. Hii ndo ardhi yangu. Utawala wangu ndo kama huu.
Ndị ọjọọ zagazaga wụrụwụrụ zambata.
Kula mboga majani, kula mboga majani. Tembele mtembele, mchicha mchichirie, mnavu mnavurie, kisambu msamburie. Wapi huko? Haya mama Shabani, mama Mwajuma, kula tembele upate afya. Tembele mtembele, mchicha mchichirie, mnavu mnavurie. Wale mboga mboga, mkopo amekufa. Wale wa tembele, kula tembele upate afya. Kula mchicha, kula majani ya maboga.
Sasa ndugu yangu utalia mpaka lini? Inabidi uende polisi ukatoe taarifa. Au kama vipi uende kwa mganga ukapige ramli umwangalie mmeo yuko wapi.
Sala. Yaani unajua kuna muda natamani hata nijinyonge, yaani hata nife tu basi nitoke katika huu ulimwengu. Kwa nini matatizo yananikumba tu mimi kila siku? Kwa nini? Yaani nimekosea kitu gani katika huu ulimwengu mpaka napitia yote haya? Mama mkwe amenikalia kooni, anataka kuniua mimi. Yaani kama vile mimi mtoto wake mimi nimefanya makusudi labda kumpoteza. Nini hatima yangu mimi? Nimekosea wapi mimi?
Kama ndio hivyo utoroke mji huu. Uende ukajifiche mbali na hapa. La sivyo watakusumbua sana ndugu zake.
Sala, hivi umejisikia ulichokiongea hapo? Umejisikia ulichonishauri? Yaani unaniambia eti niondoke katika mji huu. Niondoke katika mji huu kwa kosa gani ambalo mimi nimelifanya? Eh? Au unataka niondoke hapa ili nionekane labda mimi kweli nimefanya hilo kosa? Siwezi mimi kuondoka hapa. Yaani nilidhani labda utanishauri kitu gani cha maana katika maisha yangu kinisaidie. Kumbe unakuja kunishauri huo upumbavu. Yaani nakuhitaji sana katika maisha yangu, lakini sio kusikia unaongea upumbavu kama huo. Yaani hakuna siku umeniudhi kama leo. Sala, naomba unyanyue miguu uondoke.
Kwa ndugu yangu unanifukuza.
Wewe mwenyewe umeniita hapa nikupe ushauri. Kwa hiyo unanifukuza kama mbwa, si ndio?
Nilikuhitaji kwa muda huu uje kuwa mshauri wangu, lakini sio kuongea maneno ya kipumbavu kama haya. Naomba unyanyue miguu yako uondoke. Naongea mara ya mwisho, naomba uondoke. Ondoka bwana. Sawa. Yaani wewe mpumbavu nini? Yaani mimi nakuja na kuita hapa kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, nakuja kunishauri mimi upumbavu? Yaani niondoke sawa, nitaondoka, nitakimbia mpaka lini? Yaani nikimbie mimi mji wangu, wewe mjinga eh? Hivi sawa una akili wewe? Yaani mimi nimepata marafiki sijui ni mazwazwa, mimi hata sielewi yani. Yaani mimi niondoke mimi kwenye mji wangu, niondoke mimi? Na sijui hoti yangu iko wapi mpaka muda huu. Wewe utakuwa una timamu, wewe utakuwa una yani nahisi akili zako zote zimejaa nyuma tu. Ah.
Wale mboga mboga, mkopo amekufa. Wale tembele, kula tembele upate afya. Haya majani ya maboga kisamvu. Mtume nimeakanyaga.
Hebu tura kwanza, hebu tura kwanza. Mbona makelele? Eh? Kuna watu wana pressure zao, wana visukari alafu napiga piga kelele, si ndio? Mtaani kwangu hapo ujue. Na wiki mbili sijakuona. Nataka mapato. Unanisikia? Na wiki mbili sijakutia machoni. Kwa maana yake kwamba unanikimbia. Nachotaka ni mimi mapato. Hii ardhi ni ya kwangu mimi. Toa hayo mapato, fanya haraka.
Mchoropo, mchoponjo. Sasa mbona nifanyia hivyo lakini mboga zenyewe ndio hivi unaziona, haijatoka hata moja. Sasa mimi nakupa nini?
Kunjani maana. Unasema wewe kwanza pesa una? Eh? Maokoto si una? Cha kunipa unacho. Ah, naona uko vizuri. Naona nyuma nakwambia kitu kimefungasha, cha kunipa unacho. Twende ukanipe.
Mchoropo. Unajua mimi mke wa mtu lakini.
Mke wa mtu? Wasema mke wa mtu? Eh? Unanipa unipi? Pesa una? Haya, ongoza njia. Ongoza njia basi. Vipi? Mbona nitegezea macho mimi? Oya. Ah, cheki mkia huo. Naenda kuishi mchoropo mchoponjo.
Wefala. Wewe Fala, nimekuita hapa. Nataka kujua mwanangu Hoti yuko wapi? Habari zako nazisikia. Unamchukua kijana wangu unampeleka kwenye mapombe, vilabu, sijui mabaya yote ya huu mji. Unaingia na kijana wangu. Sasa nina siku ya tatu kijana wangu hajulikani alipo. Nadhani wewe Mwagito unajua kijana wangu umempeleka wapi. Sasa nataka uniambie Hoti yuko wapi? Usinitolee macho mimi kama chula mwenye mawazo. Bwege mkubwa wewe. Nataka kujua Hoti yuko wapi?
Bi mkubwa. Hivi unajisikia unachokiongea? Au unayasikia maswali ambayo unaweza kuniuliza? Hivi kwa hicho kichwa chako kweli zina kliki kweli? Zinafanya kazi?
Yaani mimi ina maana Mwagito, mimi kwamba yani umu amnazo, si ndio?
Mimi mke wake. Nenda kwa mke wake kamuulize yuko wapi mwanao. Sawa? Kuhusu masuala ya pombe, watu wengi tunaenda kwenye starehe, tushafanya starehe na watu wengi. Lakini kila mmoja atuulizane muda wa kuondoka, mimi nitajua yuko wapi. Nenda vituo vya polisi huko serikali za mitaa kampambania kamuulize. Sio kuja kuniuliza mimi. Alafu sio wewe, alafu ushawaambia mtaa mzima kwa sababu kila mtu ananiuliza kuhusu Hoti. Mimi jamani, naombeni mniache, mniache. Sawa mama, nakuheshimu sana. Tuheshimiane mama. Tusije tukapeana laana ambazo sio kwa za msingi.
Mwagito, nadhani unanijua. Unanijua mimi ni nani. Sitaki kuongea sana. Unanijua mimi ni nani. Si unanijua eh? Unalijua jina langu eh? Eh? Usitaki kunitia ubaya lelini nzima. Kwa sababu kitu nitachoenda kufanya kwa ajili ya Hoti wangu, kitu nitachoenda kufanya kwa ajili ya Hoti, ulimwengu mzima wataniona mimi mbaya. Sijui unanielewa?
Mkumbuke yule ndio mlisi wangu mimi wa kila kitu changu. Leo hii mtu unamchukua mtoto wangu, yani umemfuata nyumbani, nyumbani kwake, umempeleka kwenye pombe, and then leo unasema hujui Oti wangu alipo. Nitakufanya kitu kibaya. Mimi ndio Mafia Woman. Namba zote chafu zangu, lelini nzima, huu mji yote wananijua Mafia Woman ni nani. Nitachokufanya hautakisahau, na lelini hii wataniona mimi mbaya. Yaani kwa ajili ya kizazi changu, Hoti wangu. Tulia.
Haina shida. Wewe ukiweza kufanya chochote fanya. Sawa? Si unaweza kufanya chochote. Sasa na mimi pia nitafanya afu tuone itakuwaje. Na kuheshimu sana bi mkubwa, ila usiniletee habari kama hizo bwana. Wewe vipi bwana?
Kwa hiyo unataka kuingia bato na mimi eh? Unataka kuingia bato na Mafia Woman, si ndio? Basi nitakuonyesha. Nitakuonyesha kijana. Ila nakupa hii siku ya leo, mpaka leo usiku Oti kama hajarudi, Mwagito, Mwagito, watu wataniona mbaya.
Huyu hapa njoo mchukue.
Yaani we mpuuzi, nitachokufanya lelini nzima hawatakisahau. Naona mwangalia nani? Yaani unaacha kufanya kazi zako, unaanza kusikiliza habari za watu. Mjinga wewe.
Bora hata nilivyokuona, maana hapa nilikuwa nakusubiri wewe. Naomba mkanye mmeo. Hivi kakosa wanawake wote mpaka anakuja kunifuata mimi huyo mmeo? Eh? Mmeo mwenyewe hana hata hela, maskini ya Mungu. Mpaka mkauze hizo mboga ndo mje kula. Ananifuata mimi ataniweza?
Hivyo una akili kweli wewe? Kati yako wewe na mume wangu nani anayemtaka mwenzie? Au wewe umemtongoza akakukataa yule bwana? Ndio maana umejileta vigungo vigoka utomvua bamia, umekuja kusema eti mume wako ananitaka. Hivyo wewe mume wangu akutake kwa uso gani haswa? Huo uso wa mbuzi, huo uso wa kafara ndio akutake wewe? Yaani hapo ulipo wewe hata mbwa yaani hata utupwe pale mbwa ang'ati wewe. Ah! Eti unajipaisha kwa wewe mume wako ananitaka, unatafuta kike eh? Kwanza nywele tu mpaka zinakufumukia, kusuka unashindwa. Sura sijui imekoboka na kitu gani ndugu yangu. Sijui upepo wa radi umekupitia, alafu wao mume wako ananitaka. We chizi kweli wewe. Hivyo mwanaume wangu hajaona wanawake wote mpaka akutongoze wewe. Kwa hilo dada unamsingizia bwanangu, afu ana muda huo, sijui unaelewa. Kama unatafuta kiki kila mtu ajue kama mume wangu akutongoza, dada umechina. Yaani kama umechina, yani umechina tena unanuka po. Ah! Muone macho yake kwanza avomtoka. Kafundi saka poteza nati. Sasa ndipo ujiulize kama wewe bangi unavutia vichochoroni, mimi naenda kuvutia Ikulu. Tuone mimi na wewe nani alovurugwa. We chizi nini? Fanya uende bwana, sijui umekopwa. He! We samahani mie. Hapo watu wengine sio wamevurugwa, muone viguu vyake kama utomvua bamia. Au Una nini? Kwa hiyo mitako loka juu juu kama siti za gari. Ah!
Wife material. Mamu wada. Kipenda roho huyo. Vipi mke wangu, na ndo unaingia ni? Nimepita hapo maeneo kwa mabachu hapo na alikuwa anasema sio anahitaji tembele kama fungu moja hivi. Kwa hapo mke wangu utaangalia hapo, sio unampelekea, sio nitapelekea mimi. Sielewi. Ah. Baby, una nini tena? Eh?
Mwagito. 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 Nilikuwa nakutania wewe. Mwagito. Wewe ndio umetaka tupigane lakini Mwagito. Mwagito. Mwagito, mume wangu, baby. Mama, Mwagito. Mwagito, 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 amka. Mwagito. Nisamehe, sirudi tena. Nisamehe. Nisamehe Mwagito. Mwagito. Mama.
Wewe nishakwambiaje? Wewe unachukua mimi kichikeni, si ndio? Nishakwambia sitaki mazoea na Malesa. Sitaki mahusiano yote wewe na Malesa. Afu unachukua mimi kichikeni, si ndio? Sasa sikia. Unakaa hapa siku 3. Hiyo sina huruma na wewe, umesikia? Huruma kwangu sio malezi.
Sisi nitakufa lakini.
Kufa na njaa huwezi kufa na njaa, ila cha moto utakiona. Wewe unachukua mimi kichikeni, si ndio? Mimi ndo mchoropo mchoponjo. Yajibu ni kwamba yani paka utaota moto wa jua. Wewe usichukulia poa, baridi, eh? Na boya wako huyo, si ndio? Sasa nakuonesha ubabe ni upi.
Hivi kwa unanifanyia hivi kweli? Unanipenda kweli Mboko?
Kukupenda? Oya. Oya. Fresh.
Mama, karibu.
Mjinga wewe. Ina maana nimekuja muda wote unisikii, unajifanya kiziwi au unajitoa ufahamu. Sasa sikiliza, nimekuja hapa. Nataka twende polisi.
Mama, polisi tena? Lakini mama, haya mambo si yanazungumzika mamangu.
Nina siku ya 3 leo, kijana wangu Simoni. Jana wote amerudi nyumbani. Unajua unavyokuwa huna haya eh? Tena unaitikia kabisa umerelax. Huoni hata aibu mtoto wewe. Eti mimi mama mwanangu. Mwanangu gani? Mimi mwanangu wote. Nimekuja hapa. Mguu wako, mguu wangu. Twende polisi. Ukatoe maelezo. Yakieleweka utaruhusiwa, kwani shida yako nini? Ila kama maelezo hayaeleweki utalala.
Lakini mama kumbuka hata mimi ni mwanao pia. Tunaweza tukakaa chini mama tukaongea masuala yakaisha mama, kuliko unanipeleka mimi polisi. Polisi kwenyewe sijawahi kufika, maskini ya Mungu. Tangu nizaliwe mimi sijawahi kufika polisi. Ah, mimi naenda kuongea nini mama yangu jamani?
Madina, hofu yako nini wewe? Kuna kitu unanificha, si ndio? Madina, twende polisi.
Ah, hapana mama, mimi siwezi kwenda polisi. Siwezi kwenda mimi mama, naogopa mimi siwezi kwenda polisi mimi.
Nimesema twende mguu wako kabla sijakufanyia kitu kibaya.
Ah, mama, mimi siendi polisi, siendi.
Kumbe wewe ni juu eh? Si ndio? Aya, toka mwenyewe hapa. We mjinga. Twende. Shenzi.
Mkubwa, shikamoo.
Marahaba. Wewe vipi? Mbona hivyo na mabegi?
Ah,
Mshua akazingua. Ujamaa vipi?
Achana naye, wewe nenda ndani.
Sasa mbona kala hapa?
Nimekwambia achana naye, nenda ndani.
Ukalewa.
Hebu nenda ndani.